Umewahi kurudi? Sio umeniambia unaenda vikoba wewe?
Koba kwenyewe hakuna issue. Koba anataka hela mume wangu. Yaani mimi kila nikienda ni saa moja. Ndio nini sasa? Wenzangu wanakuja na 50,000, mimi kisa kimoja tu. Maisha gani haya?
Sasa mke wangu, wewe mwenyewe maisha yetu unayaona. Toka nilivyofukuzwa kazi mpaka leo tunavyoishi ni kwa neema ya Mungu, wewe mwenyewe unaona. Sidhani kama hilo ni swala la kulalamika. Tena bora unaipata hata hiyo hisa moja. Kuna watu wanatamani wafanye hata hiyo hisa moja yenyewe hawapati.
Yaani ni bora mume wangu ungejiongeza hata kazi nyingine.
Kuna jambo ambalo nataka niongee na wewe. Hili jambo naona liko sensitive sana. Na nilikuwa au niko na utaratibu wa kukufahamisha kila ninachokifanya kwa sababu ninakuamini mke wangu. Nakuamini sana sana sana. Juzi nilikutana na rafiki yangu mmoja. Niliwahi kufanya naye biashara fulani ya mpunga Morogoro. Tumepoteza muda mrefu sana toka nilivyopata kazi, nadhani ilikuwa sijawahi kuonana naye. Sasa juzi katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida nilikutana na yule jamaa. Tukakaa chini tukaongea mambo mengi sana sana. Lakini kitu ambacho alikiongea nikamuelewa zaidi. Mke wangu, hakuna maisha mazuri yanayotoka sehemu rahisi. Hakuna mafanikio ambayo yanatoka sehemu iliyokuwa sehemu. Hakuna. Kwa hiyo kuna kitu fulani akaniambia nikifanye. Nimekaa nimefikiria muda mrefu sana, nimeona ni bora nifanye hivi.
Kitu gani hicho mume wangu?
Ameniambia tumtoe mama kafara.
Wewe. Hivi unachokiongea umezamilia kabisa?
Sasa mke wangu, wewe maisha unaionaje? Wewe kuwa na pesa utaki? Kuendesha gari zuri utaki? Tutaishi maisha haya kutwa kucha vumbi hivi, tunahangaika kwenye mavumbi kila siku, mafua vifua mpaka lini?
Wewe, yani ndio mtoe mama kafara.
Wewe mama yako hiyo, si mamangu mimi. Sasa wanakuhusu nini? Wewe kaa kimya. Sisi tunamtoa yule mama, tunapata hela, tuishi kwenye maisha mazuri, tununue majumba, tununue magari, tuwe tuna maisha mazuri. Tunaishi hivi mpaka lini? Mtu mwenyewe kashakufa, haya tumwache hivi hivi aje afe kifo chake mwenyewe. Sisi tunapata sisi hasara.
Wewe
Kila siku anaumwa mara mgongo, mara kifua, mara kichogo, mara kichomi. Kila siku tunatoa hela zetu mfukoni kwenda kumtibia. Siku tumtoe tupate pesa. Na mimi nakujua, nimekushirikisha ili kwa sababu mke wangu nakuamini. Una moyo mgumu na unaweza kutunza siri. Si unanielewa? Wewe utajiri kwani hutaki?
Hata kama mume wangu. Ni kweli utajiri nautaka, lakini ulipofikia yaani kabisa mtoe mama kafara. Mama.
Wewe naona utajiri hutaki.
Kwa hiyo mume wangu unataka uniambie tutakuwa na maisha mazuri kabisa.
Huyu rafiki yangu ana nyumba 4, ana magari 8, kaagiza V8 hizi. Hizi new model.
Wewe.
Milioni 400, 450, karibu milioni 800. Mbili hana hata mawazo. Mimi nahangaika tu, niko hapa napauka kama mboni wa Ikulu.
Kwa hiyo ndio niambie mume wangu tutakuwa matajiri kweli.
Hilo ni tendo la kibusi. Cha kwanza tutoishi tena hapa. Tunaenda kuishi kwa matajiri wenzetu, Oysterbay, Masaki, Upanga. Hizi habari za kukaa kwa kueleweki, asubuhi haijulikani, jioni haina maana, mchana ndo kabisa kama uko jehanamu. Mimi ya maisha sitaki. Na kuomba ukae kimya. Hiyo kazi naifanya mimi. Nimekutaarifu kwa sababu mke wangu nakuamini. Kwa hiyo weka kimya. Si unanielewa? Na ufuate ninachokwambia. Ukitokea sharti lolote kaa kimya. Si unanielewa? Kadondoka kwa tunafanya vitu vyetu kimya kimya. Nadhani umenielewa.
Sogeza kwanza miguu, umekalia wakubwa. Yeah. Sawa sawa. Genda bagaruka ye, genda bagaruka ye. Kijana, kama tulivyokubaliana. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kazi yako nilishamaliza. Sawa. Unanielewa?
Anaboa.
Selemani, mwana rafuye. Kijana. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Kamata.
Sawa.
Hiyo ni dawa. Hakikisha dawa hii. Sikiliza. Dawa hiyo hakikisha unaenda nayo mpaka mlangoni. Sawa? Asikuone mtu yoyote wakati unaweka mlangoni. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Weka mlangoni pale. Si ndio? Unataka mutoe mama yako ili upate pesa. Si ndio?
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Unataka pesa. Sasa sikiliza. Ukishachukua hii, fika mlangoni pale, imwage. Sawa? Mama yako anapotoka ndani, akivuka anakufa. Sawa? Pia kuna masharti. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukikosea masharti jambo linakuwa ni gumu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kuwa ni kijana mwenye akili na mwenye kuwa na uelewa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa? Hakikisha baada ya mama yako kudondoka chini akiwa amekufa, mchukue nenda ukamfukie. Sawa?
Sawa.
Ila usisahau kitu kimoja. Hakikisha unachukua gato kigahera. Agato kigahera. Sawa sawa.
Sawa.
Kale ka kidole ka mwisho. Kata ukucha wake. Sawa?
Sawa.
Shika hii. Unaiona hii?
Naiona.
Hii hapa hii. Hakikisha unafunga ule ukucha katika kichwa nilichokupa. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Kuelewa.
Garugaruka ye, garugaruka ye, garugaruka ye, umwana wanjye. Garugaruka, garugaruka ye, garugaruka ye, garugaruka ye, umwana wanjye.
Mama.
Mwanangu, nimekukosea nini baba? Kukulea kote nimekulea kwa shida mwanangu, na unakuja kunifanyia haya mimi.
Amna.
Nimekukosea nini mwanangu?
Nisamehe mama, nisamehe.
Yaani kisa utajiri mwanangu ndio kunifanyia unifikie. Hapana baba, nilikuwa nakupenda mwanangu, nakupenda mwanangu, lakini kwa hili hapana, hapana. Kumbuka nimekuacha peke yako mwanangu, lakini kwa hilo ulilofanyia mwanangu, hapana, hapana.
Mama, nisamehe mama, nisamehe.
Hapana, siwezi mwanangu,
Yaani mke wangu, baada ya muda mfupi sana tutakuwa matajiri wa maana.
Kabisa mume wangu.
Kama nakuona utakavyokuona kukonta kagari kako.
Kwambia.
Wacha. Unanifurahisha sana. Unajua hata wazungu wamefanikiwa kwa sababu wanajitambua.
Ni kweli mume wangu.
Wahindi unaowaona wale wanafanikiwa kwa sababu wanajielewa.
Kabisa.
Hakuna watu ambao mimi kwangu nawachukulia kama mfano kwenye mambo ya kifedha kama Wakinga. Mchinga anaamini bora kamoja kaende, 10 wapone. Sio umri ule atusumbue tuache kula bata, mtu kaishaisha, mara anaumwa goti, kesho anaumwa tumbo, kesho kutaka mwasiko Romeo. Mambo gani? Pekee ukapumzike huko.
Waone kwanza walivyokaa kama watu vile, kumbe ni wanyama wakubwa sana. Mnajua shida gani nazipitia?
Mama,
Mnajua napitia shida gani mimi? Mnajua machungu gani nayapitia? Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Kwa hili mliolianzisha, hamtaiona usiku wala nuru ya mchana.
Dukani. Leo nimekuja na mali mpya.
Wewe tena unakuja kunifilisi sasa hivi duka nifunge. Nirudi zangu kijijini Songea.
Ona? Kitu kinang'aa
Kama kawaida yako, unaona umekuja na vitu pambe.
Angalia.
Wewe.
Niambie sasa.
Mbona pambe hivi?
Hiki cha Masai ndugu yangu umetoka mwenye jioni na mzee.
Shoga yangu kacha nimeiona yenyewe tena yenyewe hii kabisa. Tena kacha yenyewe hii.
Hiyo yenyewe ndugu yangu.
Haya tuane shoga yangu.
Hapa mkobe 20,000 shoga yangu. Lakini pia usisahau shilingi 3,000 yangu nakumbuka.
Wewe tena. Hiyo 3,000 mimi nitakupa lakini utaunganisha kwenye huo mkoba mmoja. Ila tuongee vizuri bei.
Basi nipe 18,000 kwa mwezi.
18,000?
Na ile 3,000 yangu ukiongezea kwa 21,000.
Ni yale yale shoga yangu. Pungua kidogo tu.
Wewe, ndio kwangu.
Wewe.
Sio nini? Wewe Victoria!
Jamani. Wewe, jamani. Mimi nitaenda baadaye. Yaani hao.
Hebu niambie. Kwa nini unakimbia baba yenu?
Hamna dada, mimi sina shida yoyote.
Ungekuwa una shida ungekimbia baba yenu hivi kama chizi wewe.
Dada kweli mimi sina shida yoyote dada.
Victoria, mimi nakujua vizuri sana. Hebu niambie una matatizo gani? Hebu sema una matatizo gani wewe?
Mimi naomba nikwambie ukweli dada. Mi dada mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu dada. Dada mume wangu tulienda kwa mganga.
Kufuata nini?
Sasa tulivyoenda kwa mganga, yani mume wangu mimi alikuwa anataka utajiri. Sasa ndio tukaenda kwa mganga. Mganga akampa dawa. Akasema tumtoe mama mkwe.
Toba. Kwa mkamtoa mama. Yule mama hana kosa na nyinyi. Mkiwa na shida yule mama kipaumbele anawasaidieni. Ndugu wangu, usikuwa na mimba imeharibika hapa. Mama wa watu alitoka hali na mali, leo hii mmemfanyia unyama. Nyinyi.
Dada ni kweli, lakini ndio hivyo mganga kama ametupa dawa. Sasa ile dawa kama amemwambia kwamba akamzingira kwa ile dawa akadondoka kama amezimia vile, ndio tukambeba tukaenda kumfukia. Sasa hizi ndio yani dada, naomba utusaidie.
mimi Subiri mimi na nyinyi sina kwa kuwasaidia, sina maana amekuona.
Dada usiseme hivyo, mimi mpaka nimeamua nikwambie ukweli dada.
Hivi
Nateseka dada yangu.
Wakati mgumu, wakati mama watu mmemtoa nyika, mmemtoa kama mnyama. Mlijua wakati mnatoa nafsi yake aliumia kiasi gani? Nyinyi si binadamu, nyinyi ni wanyama. Victoria. Hebu nikuulize. Beba nafasi ya yule mama. Wakati anaumia mmemtoa nafsi yake alijisikiaje? Naenda kuripoti polisi.
Dada, we dada, usifanye hivyo dada. Nakuomba dadangu, naomba unisaidie mdogo wako mimi. Sikujua kama yatakuwa hivi dada. Naomba unisaidie mimi kweli. Mume wangu ameniponza dada, naomba unisaidie.
Nyinyi ni wanyama, nyinyi ni wauaji, Hakuna kukusaidia.
Ni kweli. Dada, naomba unisaidie dadangu. Niko chini ya miguu yako. Kumbuka tuko wawili tu dada, mimi nafanyaje sasa? Mume wangu ndo alinishawishi yote haya dada. Dada nakuomba.
Victoria, hebu niache kwanza. Victoria,
Dada, naomba unisaidie dada.
Nilichofanya mimi sio binadamu kabisa.
Ni kweli dada, najua.
Mimi ni wanyama.
Kweli dada.
Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Ninachokusaidia ni cha mwisho. Usije ukarudia kosa ukaja ukalifanya. Usisubutu.
Dada.
Shoga yangu, naomba unipunguzie mzigo kidogo tu mzigo. Nipeleke mdogo hospitalini. Hali yake kama vile juzi ulivyoiona, anakimbia barabarani peke yake.
Ana shida gani kwani?
Si leo mmoja wa 11 hapa nilipo.
Na wewe unaiona ile hali ya kawaida?
Mimi sijui, ndio maana naomba mzigo nipeleke hospitalini.
Hivi unaona hiyo hali ya kawaida kweli? Mtu anaongea peke yake, mara kakimbia kimbia. Kwa hiyo unavyoona kabisa hapo hali ya kawaida. Na kuna kuelekea yule mtamkosa. Maana anaelekea kwenda kuwa chizi yule.
Usiseme hivyo. Hey, tumezaliwa wawili tu.
Kuzaliwa wawili sio tatizo. Tatizo ni kujua tatizo ni nini. Na muhangaikie hadi leo kakimbia kimbia vile na nguo. Anakuja kuvua nguo kabisa.
Kwa nifanyie shoga yangu?
Sikia nikwambie, unaona mimi duka langu lile? Lile duka langu nilikuwa nauza sana, wateja wanakuja wengi. Lakini siku dudu mtu gani kikaja kikaingia nikaa siuzi kabisa.
Sasa mwenzangu aliyekusaidia wewe nani? Na mimi anisaidie.
Kuna mganga mmoja nitakuelekeza. Natakiwa umpeleke mdogo wako mkamwangalie. Hiyo sio bure yule. Wewe ukitoka hapa nitafute baadaye mimi nitakuelekeza.
Akisho hana gharama.
Usiangalie gharama, angalia mgonjwa kupona. Pia mimi nitaongea naye hata wafanya gharama sana. Vile mdogo wako vile. Hata mimi nimejisikia vibaya kwa kweli.
Usiku silali.
Ah, pale anakimbia na kanga. Atakuja kuvua nguo kabisa, akimbie uchi. Ila yataisha. Kwa pale nilipoenda mimi. Yataisha.
Mbona mshukuru Mungu.
Haya, mimi nitakuchukulia shoga yangu.
Haina shida ndugu yangu. Haya. Mdogo wangu, nimepata dawa ya suluhisho la tatizo yako. Madam unasema wewe hujahusika.
Dada, mimi sihusiki. Yaani kwenye hili swala dada mimi sihusiki. Haki ya Mungu, haki ya Mungu dada.
Victoria, Victoria, nisije nikakutoa kitasa ulichokiingia, alafu kesho akaja kukurudia, usimtafute. Sasa matatizo yote tumrudishia mimi. Yote, yani ubaya wote uliofanya tumrudishia yeye. Wewe baki kwa huru. Si ndivyo?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ni afadhali ufanye hivyo. Haya yote amrudie kwa sababu yeye mimi ndo alinishawishi kwenda huko. Mimi sihusiki kwa chochote, haki ya Mungu. Yaani bora akimrudia yeye mwenyewe. Mimi nimechoka na haya matatizo.
Mwanangu.
Wewe nini? Dada. Dada. Dada,
Mwanangu. Mwanangu.
Wewe sio chochote, dada tu unasaidia wewe.
Wewe leo unanikana mimi mwanangu? Wewe si ndio ulioshirikiana na mumeo kuniua mimi?
Wewe. Victoria, hakuna hapa hamna chochote. Tuliza akili wewe, una nini?
Nasema hivi. Kwa hiki mlichokifanya hatapona mtu.
Wewe una nini bwana niache bwana. Dada, nini? Dada! Dada! Wewe, hebu njoo rudi wewe. Jamani. Wewe Victoria! Wewe Victoria!
Mambo yote mimi ninayajua.
Nayajua. Mimi ndio Kigango Kigangule. Sawa sawa.
Ndio.
Mimi ndio Konki Makonki, mkurungwa wa bakurungwa, fisi wa mafisi. Gwimbo la mizi ya sisi vura mbogi. Ndio mimi hapa. Sawa sawa.
Kwa hili mlilolianzisha hakuna mtu atakayetoka salama, hususan kwa wale wote wenye tamaa za mali. Na hakikisha wote nitawapoteza.